Na mtazamaji, viongozi kutoka muungano wa dhehebu la Methodisti kutoka kanda ya Afrika Mashariki wameunga mkono hatua ya serikali ya kudhibiti makanisa nchini. Wahubiri hao ambao wanakongamana Mombasa wametamaushwa na jinsi baadhi ya dini zinatumika kueneza itikadi kali na za kupotosha umma. Kevin Mutai yuko eneo la Kisauni akifuatilia taarifa hiyo, na sasa tunaungana naye mubashara na tufahamishe kwa kina zaidi walivyosema viongozi hawa wa dini. Mutai, uwanja ni wako.
Naam, shukran sana Nick. Kwa hakika mtazamaji, ni kongamano la siku tatu ambalo limewaleta pamoja viongozi wa dhehebu hili la Methodisti kutoka kanda ya Afrika Mashariki. Haya ni mataifa kama vile Sudan Kusini, nchi jirani ya Uganda, Tanzania, Ethiopia, Rwanda, Burundi, wote wamekongamana hapa Mombasa katika mtaa wa Kisauni na wamekuwa wakizungumzia mambo mengi wakiongozwa na kasisi mkuu wa kanisa hili ambaye anatoka nchini Uganda. Ilikuwa tuweze kusema naye lakini hapajaharibika jambo hapa. Niko na manaibu wao, pengine tuweze kusema nao. Tueleze kabisa kwa ufahamu wenu, kumekuwa na mambo kadhaa ambayo yamekuwa yakitokea humu nchini kuhusu dhehebu mbalimbali. Je, kama kanisa hili dhehebu hili mnapendelea mambo gani hususan kuhusu hatua ambazo serikali zinachukua dhidi ya wale ambao wanakiuka sheria zinazotakikana wanapokuwa katika utendakazi wao wa kuhubiria umma?
Tunasema kwamba kudhibiti makanisa ni vizuri kwa sababu already kama kanisa zingine ambazo tuko nazo tayari wako na mikataba nini, wako na doctrine ambayo imeshawekwa tayari. Lakini kudhibiti makanisa itakuwa ni vizuri kwa sababu wale ambao ni rogue preachers wanaweza kuwa discovered rahisi sana. Lakini kama serikali itakubali pia hawa watu waweze kuwa trained, itakuwa ni vizuri zaidi kuliko kuwa na rogue preachers ambao wanafundisha watu itikadi kali. Inakuwa ni vigumu sana, unasikia tumepoteza maisha watu wengi, unasikia watu wamefunga, hawakuweza kula chakula kwa sababu ya kufundisha mafundisho ambayo sio sawa. Kwa hivyo watu wakipitia katika theology wawe na masomo mazuri itakuwa ni vizuri. Kwa hivyo kudhibiti makanisa hakuna jambo mbaya pale, maana already kuna wengine ambao tuko na doctrine yetu ambayo ni nzuri, tunafundisha watu mambo mazuri ya kuweza kumtukuza Mungu wao.
Kumekuwa pia na hatua ambayo tumeona serikali imeweza kuchukua hatua dhidi ya makanisa haya na kuweza kuondoa ama kuyaondoa katika usajili kutoka kwa vyama vya ushirika humu nchini. Je, pengine hatua hiyo unaona kama itachangia ama itasaidia ili kuweza kudhibiti dhehebu hizi potovu?
Nasema kwamba serikali mara nyingi ina mkono mrefu. Kuna uwezekano yale maneno tunayafahamu huku nje sio ile ambayo serikali imepata. Kwa hivyo kama kuna deregistering ya makanisa mengine, kuna kipengee fulani ambayo serikali imeona ikaona hapa si sawa. Lakini ni sawa kama wamepatikana na makosa na ni mambo ambayo wanafanya ambayo sio mazuri, serikali kuchukua hatua hiyo hakuna ubaya wote. Ni sawa tu.
Miongoni mwa madhehebu haya ni kama ile tuliweza kushuhudia katika maeneo ya Malindi, mojawapo ikiwa ni Good News International ambayo iliweza kuandamwa na serikali. Ni dhehebu ambalo laongozwa na kasisi ama mhubiri Tata Paul Mackenzie. Tuliweza kushuhudia maafa kule Shakahola. Kama nyinyi kutoka Afrika Mashariki, kauli yenu hasa kutokana na swala hilo ni ipi?
Tunasema kwamba kama United Methodist Church ni kwamba wale ambao wanafundisha itikadi kali hatuwahitaji kwa sababu wanapotosha mwili wa Yesu Kristo. Kwa hivyo mambo ambayo yanafanyika, sitaki kuongea sana kuhusu yale mambo ya kokotini, lakini ukweli wa maneno ni kwamba mtu ambaye anafundisha watu itikadi mbaya si sawa kuweza kuwa kiongozi wa jamii, kwa sababu jamii tutapoteza jamii nyingi, wengi tutapoteza watoto wengi, tutapoteza wamama, tutapoteza wazee. Ni vizuri mtu ambaye anafundisha mafundisho mazuri ya kumtukuza Mungu awe anaweza kuwa na doctrine safi.
Na lengo lenu hasa la kuwaleta viongozi kutoka makanisa haya Afrika Mashariki, mnalenga ama mnapania kuwafikia nini?
Kwamba tumewaleta hawa viongozi wote kutoka nchi mbalimbali kwa sababu ya kongamano ambayo tuko nayo kwa siku tatu, kwamba ile sound doctrine ambayo tuko nayo kama United Methodist Church iweze kuwa inawakolea watu katika mioyo yao, waweze kufanya yale mazuri ambaye Bwana Yesu Kristo ametuagiza katika Biblia. Yeah.
Na pengine la mwisho kabisa, tunapozungumzia mnaunga mkono serikali, je, pengine mnaweza kushirikiana pia na maafisa wa usalama ili umesema kwamba mwajua mambo mengi, kutoa ripoti ili kusaidia serikali ili kuweza kudhibiti hali kama bado unga haijazidi maji?
Nasema kwamba kushirikiana na serikali ni vizuri, na kuna uwezekano kwamba kama serikali pia iko tayari, hata sisi kama wachungaji tuko tayari kushirikiana nao kwa sababu tunajua which is which. Kama yule ambaye anafundisha itikadi kali tunamwelewa, huyu mambo ambaye anafundisha si sawa, haiendani na Biblia vile ambavyo inavyotaka. Kwa hivyo serikali kuingilia mambo haya ni sawa, lakini ni muhimu sana pia wao. Zamani wale viongozi walikuwa wanashauriwa na viongozi wa dini, wale wafalme.
Lakini hivi sasa tunasema kama serikali itakubali, tuko tayari kuweza kuungana na wao ili tuweze kuweka hili neno nini, hii issue parawanja kwamba hawa na hawa hawafanyi mambo ambayo si sawa, na inakuwa ni sawa.
Asante sana mtazamaji, ndio baadhi ya kauli ya kasisi huyu Ben Amani kutoka hapa Kisauni. Kwa hakika ni kongamano la siku tatu, na naamini kwamba watakuwa na mengi kutokana na mazungumzo yao ambayo watakuwa yakiendelea kwa siku hizo tatu, na pengine tutaweza kuungana nayo hapo baadaye baada ya siku hizo tatu ili kuweza kupata kauli kamili na msimamo hususan kuhusu hatua ambazo serikali inachukua dhidi ya madhehebu haya ya dhana potovu kwa jamii. Kwako Nick.
Asante sana Kevin Mutai kutoka kaunti ya Mombasa.